Sima. Mpira ni mzuri kwelikweli, jinsi ulivyo, ndio masuala ya kififa FIFA. Haya, Mheshimiwa Sima ingiza ndani ya kimia.
Na michezo hii itumike kuleta amani, kwa maana ya kupinga, yani kupinga vitendo vingi ambavyo sio vizuri, kupinga ujambazi, kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Yani tukiwa hapa tu tunaongelea mambo mazuri, na kwa sababu sasa yanafanyika wilaya ya Bukoba, niyatakie kila la heri pia ya Bukoba yaanze vizuri na yaende vizuri, na ikifikia hata huko kwenye nusu fainali, fainali, hebu tujulishane mapema, ili kama kuna ratiba zingine tuzisimamishe na sisi tuje kufaidi kuangalia hizo nusu fainali na fainali zile. Lakini pia tumjue mbabe wenu pia kisoka. Kila mtu anataka ashinde, lakini si lazima ishinde timu moja. Kwa hiyo tutamjua mjanja wenu. Lakini endelee kuomba sana waamuzi tuzingatie sheria vizuri. Maanake waamuzi msipofuata sheria, michezo haitakwenda vizuri. Ile offside ikaachwa kafunga. Kama offside iwe offside, kama sio offside tuiseme hii sio, kwa sheria za mpira zinazokuwepo. Lakini pia kama ambavyo amesema msema taarifa hapa na ratiba, amesema pia kukutana kwetu huku tutakuwa tukipeana elimu pia. Sasa ni kidogo kulingana na mazao mengine. Leo ukilima mahindi, mtu yule anayechoma mahindi mitaani atakuwa na time mahindi yako yakianza tu kidogo anayachukua. Au mazao mengine ulime karanga hapa hapa, watoto wataanza kuzichimba karanga. Sasa mimi niwahamasishe vijana, mkoa wetu wa Kagera kwa zao la kahawa linakubali vizuri, tuhamasishane tulime mazao hayo ili atuinue uchumi wetu. Lakini pia imeelezewa habari ya nishati hapa, nishati nzuri jadidifu ile iliyoelezewa. Tuhamasishane pia kutumia nishati hiyo kwa maisha yetu ya kila siku. Tumekuwa tukiona shida ya umeme wa kawaida unavyotokea, wakati mwingine unakatika, una biashara, una duka kidogo, vinywaji unavikosa baridi, nyumbani unataka kuangalia mpira fulani, umeme umekatika. Sasa hizi nishati zingine, nishati mbadala tunazoweza kuzitumia kwa maisha yetu, tuweze kuzitumia.
Hiyo itapewa shilingi 50,000 kwa ajili ya usafiri.
Haya, mwenye swali lingine? Leo tumewasafirisha. Lakini pia mjue kwamba kwa nini tunacheza. Tulivyokutana na hawa tuliwaeleza malengo hasa ya ligi. Tunataka nyinyi muondokane na nini? Na umaskini. Ndilo lengo kubwa hasa. Ndio maana unaona tunajaribu kuwapa hii elimu.